Kupitia kikao hichi cha baraza leo la madiwani, mmeona jinsi hatua tulizochukua na soko letu likaweza kufikia pale lilipo. Kwa kweli sasa wajasiriamali hawapo tena njiani, wanatumia soko lao la Kifumbikai kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kawaida. Nitaendelea pia kumpongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali ikiwemo 10% ya mapato ya baraza la mji.
Tulipata mashua, tukapata mashine, tukapata na vifaa bure. Kikundi cha wanawake kimepewa cha Mtango, kimepewa boti kubwa na mashine na vifaa. Kuanzia siku ile ni mali yao na wasilipe hata shilingi 100. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahiki kupongezwa na kushukuriwa, kujali utu, kujali heshima ya mwanadamu.
Hichi cha miaka mmoja ambao kuwa umebakia, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ili aweze kutekeleza ile azma yake ya kuleta maendeleo katika Zanzibar yetu.
Amina.